La 9, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Lengo kubwa ni kwamba katika yote, I'm planning to go after these seminars to show uniqueness. Bwana asifiwe sana. Baada ya hapa nikisema ya kwamba WTC TUCASA Retreat 2022 mtasemaje? Not going to show uniqueness by speaking, but by acting. Swali linakuja, kwa nini nguvu ya Mungu ni muhimu? Kwa mujibu wa kitabu hiki cha Yoshua 1 fungu la 9, anayezungumza yeye ni Mungu. Kwa kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza anaitwa kwa jina la Elohim, Mungu mkubwa, mkuu, aliyepo juu, anaye control mambo katika ulimwengu huu. Ndiye yeye aliyesema na iwe nuru, na ikawa nini jamani? Ikawa nuru. Na iwe anga, likawa nini jamani? Likawa anga. Lakini ndio the same God ambaye kwenye Mwanzo 2 anaitwa Yahweh, Mungu ambaye ukilia anakuja na kufuta machozi. It's the same God ambaye ndiye anazungumzwa hapa. Anasema usiogope, nipo pamoja nawe popote unapofanya nini jamani, unapokwenda. Huyu ndio Mungu. Nataka niwaambie kitu kimoja. Usihangaike sana kuanza kupiga makelele kwa jina la Yesu. Wengine huwa wakitaka kuomba kwanza anatafuta kwanza kutafuta ule upako, anashusha the spirit of the Lord to come in. Sisi tunaelewana? Anatafuta ule upako kwanza. Na kuamuru Baba wa mabwana kwenda zako huko. Mungu wetu tunayemwabudu huyu anaitwa Yahweh, hata ukinong'ona tu amekusikia. Yaani hata kama umelala ukasema asante Yesu, amekusikia on the spot. Yaani hata kama mtu asiposikia unachokisema ukasema kimoyomoyo, anasikia. Kinachohitajika jua kwamba yupo Yahweh, huyu anayesema nitakwenda na wewe kukufanya kuwa special. Bwana asifiwe sana. Is the God that you are talking about. Lengo kuu la somo hili la leo, kwa nini nguvu ya Mungu ni ya muhimu, ni kumfanya Mungu kuwa kiini cha maisha yako. Hilo ninaomba ulizingatie sana. Yohana 15 fungu la 5 anasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mathayo 6 fungu la 27 anasema, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Musa naye akasema kwenye Kutoka 33 fungu la 13, wakamwambia Bwana, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Wakiwa jangwani, Musa anamwambia Bwana, sikiliza, kama utakataa kuandamana na sisi, na sisi hatutoki hapa. Kwa maana rahisi ni hii, naomba nitengeneze hapa call katika masaa haya. Usikubali mikutano hii ikaisha kabla haujakutana na mguso wa kimbingu utakao kufanya kuwa unique katika maisha yako. Haujanipata. Ninyi watu hivi tuko pamoja au hatuko pamoja? Labda let me come close. Usikubali kutoka kwenye mikutano hii kabla Bwana hajagusa maisha yako. These people, are you okay? Usipomruhusu Bwana akagusa maisha yako, you are going to remain the same like how you came here. Yaani kwa maana rahisi hii, utabaki vile vile siku zote na hautaweza kupata mabadiliko yoyote. It is only God ambaye anaweza akatuempower. Na ndio maana na ujasiri wa kusema kwenye kile kitabu cha Wafilipi 4:13, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mtumishi wa Bwana anasema chochote kile katika maisha. Yes, I've learned about psychology, it is okay. Nimejifunza juu ya maisha, it is okay.
African Bible Commentary ukurasa ule wa 575 anasema bila uwepo wa Mungu. Kumbuka nikwambia kwa nini, narudia, nguvu ya Mungu ni ya muhimu. Sikiliza anaposema, bila uwepo wa Mungu tunakuwa kama watu wengine. Yaani utaitwa Chacha kama machacha wengine. Machacha. Hapana. Kama wakina Chacha wengine. Sio pamoja jamani. Utaitwa Pastor Izungo kama kina Izungo wengine. Utaitwa ngoja nisimtaje mkurugenzi wangu hapa, siwezi kumtaja. Utaitwa fulani kama wanavyoitwa wengine. Utakuwa kama wengine. Na anasema kwamba nyumba zetu zitakuwa kama nyumba za wengine. Biashara zetu zitakuwa kama za wengine. Ninaanza kuongezea kwangu. Kusoma kwetu kutakuwa kama wengine. Kufikiri kwetu kutakuwa kama watu wengine. Kulala kwetu kutakuwa kama watu wengine. Kufanya mambo kwetu kutakuwa kama watu wengine. Kufaulu kwetu kutakuwa kama watu wengine. Kuishi kwetu kutakuwa kama watu wengine. Yaani no extraordinary. Lakini tutaishi katika mfumo ordinary level. Lakini Mungu anapokuwa nasi tunakuwa mzao mteule. Bwana asifiwe. Ukuhani wa kifalme, haleluya. Taifa takatifu, Bwana atukuzwe, na watu wa milki ya Mungu kwa mujibu wa Petro wa kwanza 2:9 hadi 10. Sasa wewe ni wa kawaida? Wewe sio wa kawaida. Kwa kulitambua hilo tena, mwandishi wa wimbo namba 156 anajulikana kwa jina la William William akasema, uniongoze Yehova, maana siwezi, ni msafiri chini, ni mnyonge sana, wewe uhodari, nilinde, uniongoze, unitunze, unionyeshe njia. Bwana asifiwe sana. Hata ukiwa mzuri kama nani, hata kama ukiwa handsome kiasi gani, hata kama uwe na nini kubwa ambapo kitembea tu Singida, Dodoma, Mwanza, Kigoma, Arusha, Mbeya, kila mmoja anasema. Nataka nikwambie ya kwamba kama hauna Mungu ndani yako, you are nothing, you are just like others. Hamjanielewa? Naomba nirudie. Kama Mungu hatakuwa ndani yako, uzuri wako hauna maana. Kama Mungu hatakuwa ndani yako, urembo wako hauna maana. Kama Mungu hatakuwa ndani yako, hata akili unazojivunia sasa hazitakuwa na maana. Umaana na upekee unatokana na kumbeba Yesu Kristo ndani yako. That is all. That's all. Divine power plus human effort equals to success. Hata ukisahau yote, kumbuka hiyo formula. Hata ukisahau yote, kumbuka hiyo kanuni. Nguvu za Mungu ukijumlisha juhudi za binadamu ni sawasawa na mafanikio. Mafanikio yanayozungumzwa hapo ndio this one which is called uniqueness. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba ukimweka Mungu namba moja katika kila kitu, ukamhusisha katika kila jambo, ukamtanguliza katika kila jambo, ukasema Bwana tangulia unionyeshe, alafu ukachanganya juhudi zako, ukafanya kwa weledi wa hali ya juu, haya uliyofundishwa ukatendea kazi, utakuwa unique na mafanikio yatakayojitokeza sio kama mafanikio ya wengine. Utapata GPA kama wengine walivyopata GPA, ndio, lakini GPA yako itang'aa kuliko ya wale waliopata. Hivi sisi tunaelewana? Utapata mke kama wengine wanavyooa, lakini mke wako au mume wako atakuwa the best than all wives and husbands. Hivi mnanipata jamani? Katika kazi mtaajiriwa wengi, lakini watakapo evaluate, wewe utakuwa the best katika maisha yako. Ndio maana nirudie hilo fungu, natembea kwa ujasiri kabisa. I'm not cheap as chips. I'm very expensive. Anasema, je, tamka kwa nguvu, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kwa nini unalialia? Kwa nini unakuwa kama watu wa mataifa? Kwa nini unaomboleza omboleza? Kwa nini unafanya fanya Mara unaitwa jambo la wageni, mara mama nisipitwe, mara mama huruma, mara sijui cha nini. Kwa nini? Na wakati umebeba expensive thing inside you. Kwa nini? No, it is time for you to change. Nimesema hivi, nitafunga zibu yangu. Nimesema hivi, nitazuia macho yangu. Nimesema hivi, nitazuia mikono yangu. Ninasema hivi, nitazuia miguu yangu nisije nikamtenda Bwana dhambi. Alafu akawa kama Ufunuo 3 fungu la 20, tazama nasimama mlangoni. Kwa maana rahisi ni kwamba Yesu yupo nje anataka kuingia. Ninataka Mungu anong'oneze ndani yangu akiwa ndani, sio nje.